يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko kwenye siku ya 13, tarehe 13 mwezi wa pili Safar 1414 Hijrian, sawia na tarehe 9 mwezi wa 9 2022 miladia, tukiwa kwenye sehemu ya 4 katika silsila ya khutba zetu, risala kwa vijana ambao hamnazo sana. Leo tuko kwenye sehemu ya 4, upande wa baba, baada ya sehemu ya 3 tuliyozungumza upande wa mama, ambao kivuli halisi cha maudhui ya leo tukimlenga baba, tunaweza kusema ndiyo mpango wa Mungu, ndiyo mpango au ndiyo mipango ya Mungu ya wewe kuwa babangu. Sikiliza vizuri sana, ndiyo mipango ya Mungu ya wewe kuwa babangu. Kwa maana mimi babangu ni mpango wa Mungu wa yeye kuwa babangu, na mimi mwana ni mpango wa Mungu kuwa mwanawe wa halali. Ndio kichwa cha maneno tukakipa hiki ili muwe watulivu katika silsila ya hotuba yetu ya 4 katika risala kwa vijana ambao hamnazo sana. Ndiyo mipango ya Mungu ya wewe kuwa babangu. Hotuba hii tutaanza na uchangulizi wa shairun jahiliyun Umayyatu ibn Abi Salti Thaqafi, ajulikanaye kama Abul Hakam min ruasai Thaqif. Huyu alichunga chungo akayanena haya kama baba kumwambia mwanawe haya, kisha baada ya haya mwana hufanya hivi. Kasemaje Umayyatu ibn Abi Salt Athaqafi? Asema hivi, kulika vizuri: ghadautuka mauludan wa ultuka yafian, nimekulisha chakula mwanangu ukiwa mtoto na nikakulea mpaka ukakua. Hii yafian ni kufikia kuanzia miaka 20 kuendelea. Tuallu bima uhniya alayka wa tanhalu, kwa maana hufanyiwa utaratibu na kuhurumiwa wewe na chama la pili au chama la kwanza la maji wewe ukanywa. Idha lailatun nabatka bishakwi lam, iwapo usiku wewe utasikia maumivu, lam abit lishakwaka, baba usema silali mimi kwa matungu yako na kwa maumivu yako, illa sahiran atamalmalu, isipokuwa hulala ikiwa isipokuwa kukesha, atamalmalu na geuka geuka huku na huku. Kaanni ana almatruqu dunaka billadhi, kama kwamba mimi ndiye mgonjwa, kama mimi ndiye mgonjwa. Turikta bihi duni fa'inaya tahmulu, kama kwamba mimi ni mgonjwa, ugonjwa ulionayo wewe, macho yangu yakawa yanamimina machozi. Takhafu rada nafsi alayka wa innani, nafsi yangu Huogopa kifo chako, nafsi yangu kina hofu ya kufa wewe mwanangu. Wa innani, na hakika yangu mimi, la a'lamu anna almauta hatmun muajjalu, najua kwamba kuwa kifo ni kifungo kilichowekewa wakati, lakini nafsi yangu pia ina hofu ya kufa kwako. Lakini kwenye yote hayo stame, kwenye yote hayo sikiliza, huu baba anasema kwa kusemewa na huyu mshairi, asema falamma balaghta sinna walghayata allati, ulipofikia miaka sasa. Sinna ni ile miaka ya wewe kubalighi, walghayata allati, na kufikia kwenye lengo ambalo ilaiha mada ma kuntu fika uamilu, kwenye upeo ambao mimi sasa nimekuwa na matarajio kwako. Ulipofika kwenye umri ambao mimi nimekuwa na matarajio kwako, ya salam, ja'alta jazai ghiltatan wa fadhadhatan, we mwanangu ukafanya malipo yangu nitakayoyapata kwako, ghiltatan ni ugumu na ukali, wa fadhadhatan maneno makali na tabia mbovu, kaannaka antal mun'imul mutafadhilu, kama kwamba wewe mwanangu ndio mwenye kunineemesha, ndio mwenye kuneemesha, kama wewe mwanangu ndio mwenye kufadhili. Sasa falaitaka idha lam tar'a haqqa ubuwati, laiti wewe mwanangu usingechunga haki ya ubaba wangu, faalta kama aljaru almujawiru yafalu, angalau ungefanya kama mjirani anavyomfanyia mjirani mwenzake. Isitoshi, wasamaitani bismi almufannadi ra'yuhu, ukawa mwanangu aniita mimi kwa majina ya mtu ambaye hamnazo. Lugha sali kabisa. Tena wewe mwanangu ukawa niita mimi babako kwa majina ya mtu ambaye hamnazo. Wa fi ra'yika tafnidu law kunta ta'qilu, na katika fikra yako na akili yako ndiwe ambao hamnazo, lakini ukichia akilini. Wewe huniita majina kwa mimi baba sasa nimekuwa hamnazo, nimepiswa, na wewe ndio hamnazo lau utatia akilini. Mwisho huyu mshairi akasema tarahu muiddan lilkhilafi kaannahu, utamuona mwana huu ajiandaa kwa tofauti tu na babake, anajiandaa kwa tofauti kaannahu, kama kwamba yeye biraddi ahli sawabi muwakkalu, kurudi vachu va usawa ameakilishwa, kama kwamba huyu mwana ameakilishwa kuwarudi vachu va usawa. Aliposema haya huyu, kwa tafsiri hii niliyoitafsiri ambayo nimesikia, ni kwa kuwa ni picha itolewe kwangu kunjua babangu na picha itoke kwako kunjua babako, na kwamba ni mipango ya Mungu ya babako kuwa babako, na ni mipango ya Mungu mimi kuwa mwanawe wa halali. Kwani kuna watoto kujitengemeza kwa mababa na si baba zao. Kuna kina baba huwavuta watoto kuwa watoto wao na si watoto wao. Mimi na wewe kuwa baba wangu ni wa halali kwa ndoa ya halali ni katika mipango ya Mwenyezi Mungu. Ndipo nawarudisha kwenye kivuli cha maudhui, ndiyo mipango ya Mungu ya wewe kuwa babangu. Man huwa al-abu, baba ni nani? Sote ni watoto, tungaweke kwenye utu uzima, tulipita kwenye utoto. Kwa hivyo sote ni watoto. Kwa hivyo hii message ni yetu. Tayib, ni nani baba? Sikiliza vizuri. Innal abba huwa shakhsu almas'ulu anil usrati, baba ni mtu mwenye jukumu la familia, kwa maana ni mas'ul, ni mwenye kuulizwa kuhusu familia. Ni urahisi, hawi mtu mas'uli isipokuwa awe na majukumu. Mwenye majukumu ndiye huwa ni mas'ul mbele ya aliyempa majukumu. Walqaimu bi umuriha bikulli afradiha, na baba ni mwenye kusimama kwenye mambo yote kwa watoto wote. Tayib, Ma hiya makanatul abi fil Islam, ni ipi daraja ya baba katika Uislamu? Wanavuoni wanasema lil abi makanatun muhimma, baba ana daraja muhimu fil Islam, katika Uislamu. Walahu maqamun shamikhun, ana makamu makubwa sana. Wa manzilatun kabiratun, ana na daraja kubwa. Wal abu kalimatun amma, hiki kilma baba ni kilma kilichoenea. Ta'ni al-ishrafa, kinaleta maana ya ishraf, uongozi. Wal ihtirama, ihtiram, heshima. Wal haibata, utisho. Wal waqara, unyenyekevu. Wal martabata rafi'a, na daraja zilizo juu. Walahu kalimatul fasl, baba ana kilma cha kukata. Wa biyadihi faqat, na kwenye mkono wa baba faqat peke yake. Alqararu nihai, ndiko kwenye uamuzi wa mwisho. Uamuzi wa mwisho ni wa baba. Wa yumkinu tasmiyatuhu bil abi, yawezekana kumuita kwa jina la baba mwenye wasfu huo. Sikiliza vizuri. Yaqulu shair, mshairi yasema, kam sabaqa alfajra yas'a fi sabahi wala, ni mara ngapi baba huichangulia usubuhi kwenda mbio katika hiyo subuhi, wala yaudu illa wadhau shamsi qad hujiba, harudi isipokuwa akirudi mwangaza wa jua huwa umejificha. Taqulu ummi, hapo mamangu anasema. Taqulu ummi, mamangu anasema, sigharu lbeiti qad raqadu, watoto wadogo wa nyumbani hakika wamelala. Walam yarauka, na hawakukuona wewe baba. Anumdhi umurana taaba, hivi tutapitisha umri wetu huu kwa taabu. Alfajiri baba kutoka, watoto hawajaamka. Usiku baba kurudi, watoto wamelala. Sasa mama hapa kachungiwa kwa kusema kwenye neno la hekima la mshairi huu, hawakuone, tutapitisha umri wetu huu kwa taabu. Yujibu, baba anajibu, innani saas'a daiman li ara, hakika yangu mimi nitaenda mbio daima ili nione, yauman, siku moja, sighari buduran naste tazdahi adaba, nione watoto wangu ni miangaza, ni mwezi, miangaza inaleta kunawiri kwa adabu. Taenda mbio siku zote mpaka watoto wangu wawe ni wenye kung'ara tena wanawiri kwa adabu. Akakoma hapa. Falabu huwa almuassisu alawwal lilusra, baba ndiye muasisi wa kwanza wa familia. Baba ndiye muasisi wa kwanza wa familia. Sikiliza hili ibara linarudi vipi. Idh kullu ihsanin ba'da dhalik, kila ihsani baada ya hapa. Angalia vile baba alivyozungumza, kisha kuzungumza baba na mama jibu lake, na baba afanyavyo. Sikiliza hapa, idh kullu ihsanin ba'da dhalika, kwa sababu ihsani yote baada ya hapo, baada ya baba kuwa hivi, innama yakunu duna hadha alihsan, inakuwa chini ya ihsani hii. Ihsani yoyote tutakaoifanya ni chini ya ihsani ya baba atufanyiao, japokuwa tumekuwa hamnazo kwa baba zetu kama vile tulivyokuwa hamnazo kwa mama zetu. Leo ni baba peke yake. Sikiliza tena, wa kullu ma'rufin ba'da hadha, kila maarufu, kila wema baada ya hili, baada ya haya, huwa duna ma'rufi al-abil walidi, ni chini ya maarufu, ni chini ya wema wa baba ambaye ni mzazi.
Na alwalidu, hiki kalima kimetafsiriwa kwa kutanganya mama na baba, lakini alwalidu mara nyingi hutafsiriwa baba, lakini huingia na mama. Ndipo kiapo kilipokuja katika Qur'ani, Mungu haapi kwa kisichokuwa na sharafu. Ukiona kiapo cha Mungu katika Qur'ani, kilichoapiwa kina sharafu, na viapo ni vingi sana katika Qur'ani. Kaapa pia kwa mama na baba, na ikiwa kwa mujibu wa wafasiri wasema kiapo chaleta maana sharafu kwa kilichoapiwa. Qala Allahu ta'ala wa walidin wama walad. Kusema wa walidin wama walad ni maana na ameapa kwa wazazi na alichokizaa. Kwa hivyo alwalidu chantanganya mama na chantanganya baba, lakini hapa tumechukua alwalidu kwa mama kwenye sehemu ya, kwa baba kwenye sehemu ya nne ya silsila ya khutuba. Waislamu watukufu, kullu ma'rufin ba'da hadha, kila wema baada haya, baada ya babako aliyokufanyia, huwa duna ma'rufi al-abi alwalid, ni chini ya wema wa baba mzazi. Qala qailun, mwenye kusema asema. Sikilizeni sana kina baba, kwa sababu sisi ni kina baba, sawa sawa. Innal wafaa ala alkarimi fadilatun wallu'mu maqrunun bidhil khilafi. Hakika utekelezaji kwa mtu mzuri ni faradhi. Mtu mzuri utekelezaji kwake huifanya ni faradhi. Ukimuona mtu hatekelezi, huyo si mzuri. Lakini hapa mkusudio mzuri kwa utekelezaji au mwenye kutekeleza, utekelezaji wa uzuri ni faradhi. Lakini mtu laimu, mtu haini, mtu muovu, mwenye tabia chafu, maqrunun bidhil khilafi, huyo siku zote mtu huyo huwa hutanganya na tofauti. Mwangalie mtu muovu siku zote huwa ni tofauti tu yeye. Pasipokuwa na tofauti hutaka kutia tofauti, pasipokuwa na uchesi hutaka kutia uchesi. Kwa nini? Ili avute muono wake wa lile alilolilenga kwenye kufahamika ni mwema hufanyiwa uovu, ama kwa sababu nyingine. Maneno ya ulama wetu hulenga sana, na kile ukilitafsiri la alim waona picha yako na walioko mbele yako. Ni kweli. Weangalia hapa, idh kullu ihsanin ba'da dhalika inma yakunu duna hadha al-ihsan wa kullu ma'rufin ba'da hadha huwa duna ma'rufi al-abi al-walid. Sikiliza mbele maneno ya wanazuoni jinsi yanavyosema, utakuta ya kwamba utaniona mimi nahusika, mimi nitakuona wewe wahusika, tutaonana sote twahusika. Lakini ndiyo dini, ndiyo sharia, au vipi? Lazima yawekwe hivyo. Hebu twende. Ayuhal mu'minun, enyi waumini. Sikia hiyo ibara, ayuhal mu'minun, enyi waumini. Almarufu yunsa ma'a taqadumi zaman. Ya salam, wema siku zote husahauliwa kwa kupitiwa na zama. Mtenda mema siku zote akipitiwa na zama, ule wema wake kisha husahauliwa. Haya yangaingia kwa mama na yangaingia kwa baba, yaingia kwa kila mwenye kufanya wema. Tusiache kuthubutu kwenye wawili hao, ndivyo walengwa kwenye maudhui yetu, tukaacha panapoingia mwenyewe kwa ila hii hii. Billahi alayhi, wema husahauliwa kwa kupitiwa kwa zama. Sikiza na ibara linalofuata, waljamilu yutwa hina taqaddumi al-umr, na jambo zuri siku zote hukunjwa likatupwa upitiwapo na miaka.
Mwenye mazuri alotenda mazuri apitiwapo na miaka, mema yake hukunjwa yakawa hayaonekani. Na mama kakufanyia mema mengi sana, na baba kakufanyia wema mwingi sana. Mbali baba na mama, tuachie waingiao kwenye maana haya. Mwalimu wako amekufanyia mengi sana, shekhe wako amekufanyia mengi sana, alakutemza bismillahir rahmanir rahim, ukabaki na hiyo hiyo bismillahir rahmanir rahim. Kwa mujibu wa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu alisema, man allamani harfan sirtu lahu abda, mimi alonifundisha harufu moja tu niko tayari kuwa mtumwa wake. Je, yako akilini kwa wanafunzi wetu wa leo hayo? Yako akilini kwa wanafunzi wetu wa leo hayo? Ndio nikasema haya hungia kote. Mwanafunzi akisha kujiona amesoma tayari ashasoma, hataki tena kusoma. Mwanafunzi akijiona amesoma ashasoma, hataki tena kusoma. Na waambiwa kusoma mpaka uingie kaburini. Yaachilie mbali, pengine ulichonacho ushatosheka nacho, ushakuwa mufti, ushakuwa samahatu sheikh, potele ambalo. Je, wakumbuka ihsani na fadhla za aliyekutemza bismillahir rahmanir rahim? Hili laingia hapo na laingia kwa mfanyikazi, bosi wako alokaa na wewe kwa uzuri kikazi. Baada dhalika kuacha kwa khiari yako na yeye kukuaga siwezi tena kufanya kazi hapa. Zilipicha kumbukumbu za wema kumkumbuka kwamba bosi wangu huu hakunicheleweshea haki yangu, hakunicheleweshea haki yangu. Bosi wangu huu kwenye matatizo yoyote pia alikuwa akisimama na mimi. Je, huingia akilini hapo kwenye yote? Rudi fadhila za babako wewe umezikumbuka kuwa ndiye babako, hungekipata hicho kimo. Alis kadhalik, ukawa na njimo ndefu kunshinda babako, masamba marefu, ukipiga hatua kwa mbio hunshinda babako, ukipiga hatua hapa huoko barabara ya pili. Ulijua, wajua fadhila, kama hakukuzaa ungepata kusimama msimamo kama huyo? Wa kukumbukwa wazazi, kwa sababu ndiyo ngazi ya sisi kuvuta pumzi zetu katika maisha haya. Twende waumini, wema husahauliwa kwa kupitiwa na wakati, na mazuri hukunjwa kwa umri kuenda. Ya salam. Mengine, wa ghalibu ihsani nnas, mara nyingi wema wa watu. Sikia maneno ibara za ulama ukizibahithi itakiwavo utasema umefanya kwa kulenga watu fulani. Na wallahi billahi nimeifanya hii bahthi ikiwa ni silsila ya nne ili inilenge mimi na ili ikulenge wewe. Usitoke kusema pengine amekusudia watu fulani. Inikusudie mimi, iwakusudie nyote, kwa sababu sote tuna mitihani kwa wazazi wetu. Ndipo khutba ya pati ya tatu niliuliza swala, yuko ambaye hana dhambi kwa mamake? Mimi niliuliza msikiti mzima ili atoke sahaba wa 2022 anaambie mimi sijamuudhi mamangu biri. Na leo nauliza, hakuna katika sisi ambaye baba hakukasirika katika umri wetu? Biri pia anyoshe mkono aseme mimi sikuwahi kumuudhi babangu katika maisha yangu abadan. Kwa hivyo sote tuna makosa kwa wazazi wetu. Ikiwa wako mbele za haki, ni tuyatende walioyatenda, kuyatenda walioyapenda, ili tusimame nayo haya walioyaacha kama kwamba wao wako. Na hii nitawapa kwenye maandiko, lakini hili lishike sana. Wa ghalibu ihsani nnasi ilaina, mara nyingi ihsani za watu kwetu. Allahu akbar. Mara nyingi ihsani za watu kwetu sote, ikiwa ni ihsani yangu kwa watu, ikiwa ni hisani yako uliokaa kwa hii khutba kwa watu, hii khutba inatulenga sote. Mara nyingi ihsani ya watu kwetu yatanaqadhu yawman ba'da yawm, huvundika siku kwa siku. Ile ihsani wewe taiona yavundika siku kwa siku.
Ulomfanyia ihsani jana hukunena leo tena kwa uovu na kukupangia njama. Ulomfadhili jana haikumbuki fadhila kwamba kwa wewe hukumfanyia chochote. Ndio ukaona kwamba kwa tulenga sote. Siwa man ihsanuhu ilaika, sikiliza alotolewa, isipokuwa yule ambaye ihsani yake kwako mabniyun ala alhubbi warahma, imejengewa kwa pendo na huruma. Nani ihsani yake imejengeka kwa kuijenga yeye kwa upendo na kwa huruma? Mama na baba. Tena kwenye mama na baba ujenzi wa upendo na huruma, Allahu akbar, kwa mama ni pakubwa sana kuliko baba. Hii ni wazi. Hawa ndio ambao ihsani yao akimfanyia mwana, ujenzi wa huo ihsani umejengewa kwa mapenzi na kwa huruma. Sikiliza maneno, la ala alhajati, haukujengwa kwa haja. Hakujenga mama upendo wake kwako, hakujenga baba upendo wake kwako kwa haja ya kuwa utakuwa mkubwa ushike kazi ili upache kuwalea. Na pengine maskini mama na baba hako katika fikra kwamba nakulea kwa kukupa ihsani na nakulea kwa kukupa upendo ili mwanangu uwe mtu na mimi nsikose kunilea. Abadan, abadan, hako katika hisabu hizo kabisa. Na ukifanya hufanya akakushukuru akakuombea, ukitokufanya hukwambia Mwenyezi Mungu akuongoe uwe kama watu wema. Ndivyo wazazi leo wajifanya hamnazo kwa sababu ya kimo chako, babako awe si babako tena kwa matendo yako machafu. Upendo wa baba, upendo wa mama si wa haja wala si wa maslahi kabisa. Si mtu aweza kuambatana na wewe katika maslahi, ndivyo sivyo? Takupa mfano mmoja. Wajua ni kuwapigia mifano mbali ni hatari. Taka tuelewe, tukitoka tumemuelewa baba nani. Ukiwa umwembeche, ukiwa umemwambata kiongozi mwenye cheo serikalini, hasa lengo lako ni tukinena ukweli, lengo lako ni maslahi, ili anione nimemwambacha, hata kama sitapacha chochote, angalau nchwanchani akitiwa seli tampigia simu enda akanitolee seli. Na huo ndio wema mkubwa uchendwao na mtu kisha kutolewa mwanawe wa bangi, akisha kutolewa jela, sio atakuwa hakuna kiongozi kama huo. Kama ambavyo viongozi majukumu yao ni kuwatoa watu wa bangi seli na jela, ni hivyo. Ma uridu illa al-islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Elewa itakiwavyo kuelewa, ukielewa utakavyo bia bismillahir rahmanir rahim. Au pia waweza wewe kwenda kwa mwambacha ukamwambacha gavana. Magavana pia katika Uislamu huko, tukisema gavana msione ajabu kama mkena gavana humwangalia Abdul Samad au gavana humwangalia Joho aliyekuwa gavana. Sikumbuki hii, sisemi hivyo. Magavana walianza kutoka serikali za Kiislamu, si bina, lakini wewe ukaenda kumwamba cha mtu nini, nisipache chochote lakini njulikane tu nami njulikane. Kama mfano kusema kutaka umashuhuri kwa vachu mashuhuri, yako hayo hakuna. Ya salam. Wala yakunu dhalika. Lakini upendo, huruma mama na baba hazifanyi kimaslahi, kuzifanya kwa kite cha roho yake. Ndio ikawa mwana huwa si mwana, hakuwekea kuwa mwana kimaadili, na mama na baba na mama ni zaidi, akawa bado kuruhuni mwanangu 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 mwanangu, na hataki afikiwe chochote. Kwa hivyo hakupendi kwa maslaha. Wala yakunu dhalika illa fi qalbi abika wa ummika, haliwi la pendo na huruma za kihakika isipokuwa kuwe mwenye moyo wa babako na moyo wa mamako. Twende. Abu Darda yasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, asemaje Mtume? Alwalidu awsatu abwabil janna, Nimeitafuta nikaiona usahihi wake hadithi. Baba ni katika milango ya kati peponi. Baba ni katika milango ya kati peponi, na imetajwa mlango wa kati kwa maana ya daraja, ni mlango wa daraja katikati ya pepo. Hadithun rawahu Ahmadun wa Tirmidhi wa Ibn Majah wa huwa hadithun hasanun sahih. Ilifunga vipi hii hadithi? Vijana sikilizeni. Fa in shi'ta fa'dhi dhalika albab au ihfadhhu, ukitaka utupe huo mlango au ukitaka uhifadhi. Kama nyuma, ukitaka pepo nshike mamako, hifadhi ile pepo kwa mamako. Huitaki pepo, itupilie mbali, uondoke nchini, usafiri, ukimbie. Ukiulizwa mbona umemkimbia mamako, nenda kutafuta pepo. Fa'tabiru ya ulil absar, fa'tabiru ya ulil absar. Na baba ni milango ya kati peponi. Ukitaka upuzilie mbali au uhifadhi, kwa sababu radhi za Mola wetu mlezi ziko kwenye radhi za wazazi wawili. Kukasirika kwa Mola wetu mlezi kuko kukasirika kwa wazazi wetu wawili. Je, una baba wa uhakika umfanyaye ni baba, ama ni baba kivuli kwa kuwa una kimo cha kumshinda baba? Suali hili jibu kwangu mimi mwana na kwako wewe mwana ulomfanya babako si lolote si chochote. Subhanallah, nasalullah salam. Haya sasa, baba zetu wameenda mbele za haki Mola wetu mlezi, na hatukuichukua nafasi ya kuwaridhi. Sikilizeni vizuri, wako mbele za haki. Babangu amekufa, pengine hakuridhika na matendo yangu, sikupata furaha zake mpaka kipindi cha mwisho, pia sikuzipata furaha zake. Pengine alikuwa amekata roho na mimi nimesimama, akafumbua jito la mwisho kuwatazama waliosimama, na hutokea hao walioko kwenye sakaratul maut. Akahema, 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 mara akastop kidogo, mara akafungua macho, chukawa na tamaa, na pengine kwenye kufungua macho akafanya tabassum. Wallahi hilo mimi mwenyewe pia nimelishuhudia, wala sisemi kwa kufanisha maneno. Fa walladhi rafa'a as-samaa bila amad. Akahema, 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 akahema kwa masaa, mara akatulia, akafumbua macho yake, akatazama kulia, akatazama kushoto, akawatazama wote walomzunguka, akafumba. Akifumba tukimshika, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hivyo jiulize we kama mwana, babako aliwahi kupiga jito, pengine kwenye kupiga jito kwenye lahdhatul akhira, lahdhatul akhira, ile lahdha, zile sekundi za mwisho katika maisha yake, mara kisha akafungua macho, akakutazama, akatazama wote watoto wake, kisha akarudisha jito, akakutazama wewe ambao hamnazo, pengine kisha akatingisha kichwa hiki, ndio akaanguka hivyo. Asitujalie Mungu hivyo, pengine akuangalie kisha afanye hivi. Na kufanya hivi kuna maana kama kwamba kwa sikufikiria paka na kata roho na mwanangu wewe, msimamo wangu uko huo. Tumeelewa jamani? Mjue babako. Nani mjue babangu? Fa in shi'ta fa'dhi dhalika albab au ihfadhuhu. Sasa kwa kumalizia, Mungu wetu mlezi, sisi tuseme hivi, na wewe sema Mungu wangu mlezi, babangu nimemkorofisha ama nilimkorofisha, sikubahatika kukaa na yeye kumuomba radhi na msamaha, kwa sababu ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu, al-kamalul mutlaq lillahi tabaraka wa taala. Ameenda mbele za haki, nifanyeje? Wa kutupa ramani na map na michoro tufanyeje? Na tuwe na matarajio. Asallahu an yuhditha ba'da dhalika amra, ni ibara linalofuata. Isma'u ikhwata al-iman. Waman fatahu birru walidihi fi dunya, alopitwa na wema wa babake duniani, au qasara fi birrihi, au akawa na taksiri katika wema wake wa kumfanyia, faliyubirruhu ba'da wafatihi, na mfanyie wema babake baada ya kufa kwake.
Kwa ramani gani? Fi hadhihi alujuhi allati thabata fi alhadith, kwa hizi njia ambazo zimethubutu katika hadithi. Abdillahi an Abdillah ibn Dinar, huyu Abdullah ibn Dinar, an Abdullah ibn Umar, kutoka kwa Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar ni Abdullah bin Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu. Sikiza, an Abdullah ibn Umar anna rajulan min al-a'rabi, mtu mmoja katika wabedui, laqiyahu bitariqi Makka, alikutana na Abdullah bin Umar katika barabara ya Makka. Fasallama alayhi Abdullah, Abdullah akamsalimia, wa hamalahu ala himarin, akambeba kwenye punda, kana yarkabuhu, ambaye alikuwa Abdullah bin Umar amempanda. Kwenye kumpandisha, wa a'tahu amamatan kanat ala ra'sihi, akampa kishale ambacho kilikuwa kwenye kichwa chake. Mafhum? Katukua kishale Abdullah akampa huyu bwana. Faqala Ibn Dinar, Ibn Dinar kasema, aslahaka Allah, Mungu akufanishe. Kaambia Abdullah bin Umar, Mungu akufanishe, Mungu akutengezee. Innahumul a'rab, hakika hawa wabedui. Wa innahum yardhauna bil yasir, hawa wana tabia ya kuridhika kwa kichache wanachopewa. Mimi na wewe siridhiki kwa kichache chopewacho. Hivi sasa tu ukitaka kitu kikupa 50, subhana malikin nas, nikupe shilingi 50, wewe utanambia kama ni 50 tukua mwenyewe kanunue ndizi. Huo si uzuri, tapokea nenda kanunue ndizi. Alikosa ndizi ni nani? Wewe ukiomba watakaopewe 5,000, 10,000, ndipo ukiona hata venye haja, samahani, hata venye dharura. Zamani ilikuwa mtu akusimamisha, hebu niangalilie nami japo 20 ama 50. Mambo amepanda bei kwa sababu nkinya hii. Aanzae huanza na 500 na alifu. Sikukuwekea my friend, Chembele Choruto, sikukuwekea. Sikukuwekea. Nimekuwekea mimi 500. Mbona huanza kwa 500? Mbona huanza kwa alifu? Ndio mambo ilivyo, kwa sababu hatutaki kichache, haturidhiki kwa kichache. Twende tumalize hotuba. Hawa ni wabedui, huridhika kwa kichache. Abdallah akasema, inna aba hadha kana wuddan li Umar bin al-Khattab, babake huyu alikuwa na mapenzi ya Umar bin al-Khattab. Ya salam, huyu ni Abdallah ibn Umar ibn al-Khattab, kakumbuka wema wa babake humbedui. Alaysa kadhalik? Alikuwa ni mwema kwa babangu, ameukumbuka wema, hana cha kumpa, kakivua kishali chake akampatia yeye. Kisha sikiliza, Umar akasema, wa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, na mimi hakika nimemsikia mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikie asema, inna abarra albirri, hakika wema zaidi wa wema, silatul waladi ahlu wuddi abihi, wema mkubwa zaidi baada ya baba kufa ni kuunga mwana wapenzi wa babake. Hadithun sahihun fi sahihi Muslim. Wapenzi wa babangu nkina nani? Ni waunge kwa kushirikiana nao na kwa kuzungumza nao na kwa kushauriana nao. Abi Huraira radhiyallahu anhu asema, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la yajzi waladun walida, mtoto hawezi kumlipa baba, illa an yajidahu mamlukan, ila ampate amemilikiwa, fayashtarihi fayutikahu, amnunue amwache huru. Hadithun rawahu Muslim. Jabir radhiyallahu anhu nayasema, anna rajulan qala, mwanamume mmoja alisema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu. Sikia vizuri, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, innali malan wa walada, mimi nina mali na watoto. Wa inna abi yuridu an yajtaha mali, babangu ataka kuangamiza mali yangu. Faqala, sikiliza, mtume akamwambia, anta wa maluka li abika, wewe na mali yako ni ya babako, wewe na mali yako ni ya babako. Baba aweza kuyatumia mali kwa kiasi cha kukidhi haja, ni mkondo mrefu. Si baba kuweza kutumia mali, mwana ukosudia huko ufungwa kwenye matundu ya mabata na mabita na kwenda kuchoswa kwenye micho ya barafu, Na mshahara huo, na akipata humsukumia babake, na baba huku akawa barobaro, kila kijato kutoka Qatar ama kijato kutoka Saudi Arabia, hii hutafuta vijana tu na wanawake. Mwana akija hana alifu hana be, ama ukaja ukajenga majumba wewe, hasi yanapitika. Kwenda watu huku wakaenda wakakatika kweli kweli, na walodhamini huku wakawa hujenga majumba hujenga majumba hujenga majumba. Akia ehe, changu kiko wapi, vyangu viko wapi? Mushaandikishiana nyote mali yenu, pana hisabu mbele ya Mungu, tungatazamana kwa mato. Kwa hivyo baba aweza kuyatumia mali ya mwana, lakini kwa kiasi cha haja yake, sio kwamba kuwapura tu kabisa hatia mbaba. Ni mlango tu, lakini nitaka kuyaacha kwanza haya kuingia kwenye maudhui mengine kwenye Ijumaa itakayokuja, ambao ni hasasa muhimu sana. Wewe na mali yako ni ya babako. Hadithun rawahu Ibn Majah wal Imam Ahmad. Kumalizia khutba, inna atyaba ma akaltum min kasbikum, kizuri zaidi mulichokula nyinyi ni kile kizuri kilitokamana na matumo yenu. Swala nawauliza sisi sote kuanzia mimi, tulacho siku zote katika ruzuku zetu nkatika za halali ama nkatika wizi tuliofanya tukawa na marasilimali kwa nguvu za kudhulumu, ndio leo sisi tunakula tuna raha chungu mzima. Hebu jiulize hilo swala. Wa inna auladakum min kasbikum, watoto wenu katika matumo yenu, fakulu hanian, kuleni kwa njia mzuri. Tayib. Na kuna riwaya anta wa maluka liwalidika, wewe na mali yako ni ya watoto wako. Inna auladakum min atyabi kasbikum, watoto wenu ni katika vizuri ya matumo yenu. Kulu min kasbi auladikum, kuleni katika matumo ya watoto wenu. Mtume akasema inna min atyabi ma akala rajul, kizuri sana alichokula mtu, min kasbihi, ni kile alichokituma kilichotokamana na tumo lake. Wa waladuhu min kasbihi, na mtoto wake ni katika tumo lake. Aisha naye asema, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna auladakum hibatullahi lakum, watoto wenu ni zawadi za Mungu kwenu. Yahabu liman yashau inatha, Mungu humpa hiba ntakaye kumpa mwanamke au wanawake. Wa yahabu liman yashau dhukur, na Mungu humpa zawadi mja wake wanaume. Fahum wa amwalukum, wao watoto na mali zao, lakum ni yenu kina baba. Idha ihtajtum ilaiha, mukihitajia hayo mali kwa kiasi cha kuondosha dharura, siku ya pura yote ama kudhulumu, mwanalotuma awe hana rasilimali ya jasho lake, ni mkondo. Ndugu zangu katika imani, hadha alhadith sahahahu Sheikh al-Albani rahimahullah katika As-Sahiha wa Irwaul Ghalil. Nina hakika nimemjua babangu na nina hakika umemjua babako. Kwenye sehemu ya 4 ya khutba yetu, mali ya wazazi kwa mtoto ni mkondo mwingine, lakini mimi nitaka nisimamishe hapa ili wiki inayokuja nataka kuitoa hii mada kwa sababu ya shubha. Pana shubha zimechanda kwenye mitandao, zilizochandwa na wenye kupenda mitandao, na shubha hiyo yaingia katika kiini cha ibada. Kumtaja Mwenyezi Mungu ni ibada. Kumtaja vipi? Bayana iko kwa nani? Ningeliomba sana imada pia msikose, kwa sababu hutatizwa watu na wenye kutatizwa wakatatizika, kwa sababu wasemi ni wengi kwa uchache wa wasomi. Wasemi wengi sana, lakini wasomi wachache. Kama ulama kusema wasomi pia wengi, lakini wachache mafakihi. Wengi wasomi, wachache wenye fiqhi, wengi wasomi wachache wengi wasemi wachache wasomi. Mada inasema ni bayana ilo wazi. Nini ni bayana ilo wazi? Ijumaa itakokuja. Ni bayana ilo wazi na tuacheni upuzi. Ni bayana ilo wazi na tuacheni upuzi. Bayana gani hiyo ilo wazi kwa shubha zilizoko, ili yale ya upuzi nitakaowabainishia wazi Ijumaa itakayokuja, tujue hii ndiyo bayana ya kushikwa, na huo wenu ni upuzi mnaofanya. Na dini hii haikuja kwa misingi ya upuzi. Dini hii Kuja kwa misingi ya dalili. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, na atufanye Mwenyezi Mungu wazazi wetu ni sababu katika sababu za sisi kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Aridhike Mwenyezi Mungu kwa kuwaridhi wazazi wetu, na asikasirike Mwenyezi Mungu kwa kuwakasirisha wazazi wetu, bali atukubali toba yetu Mungu kwa makosa tuliowafanyia wazazi wetu, na tujitahidi kutenda walioyaacha, asa Mwenyezi Mungu akatuhurumia, japo kuwa wameenda mbele za haki. Na hawa waliobaki katika kifungo cha maisha, Mwenyezi Mungu awape hatima njema, wakiondoka waondoke na furaha ya sisi kuwafanyia wema. Kumbuka ihsani ndugu yangu, na kumbuka fadhila ndugu zangu, usizisahau hizo. Fama jazaa'ul ihsani illa al-ihsan. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ishfina washfi mardana marda al muslimin. Allahumma ihdina wahdi awladana wa awlada jami'al muslimin. Allahumma habbib ilayhim al iman wa zayyinhu fi qulubihim wa karrih ilayhim al kufra wal fusuqa wal isyan waj'alhum min ar-rashidin ya rabbal alamin. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ila ilmi ya rabb. Rabbi zidna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.